Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati kiujumla, karibuni sana. Leo nawakaribisha wote, sio wana michezo tu, ambaye pia unapenda burudani kwa namna moja au nyingine. Karibu sana Mpenja TV tuyazungumze yale ambayo leo nimekuletea. Niko na exclusive interview na moja ya stand up comedian ambao anafanya vizuri sana kwa sasa, Kipotoshi. Nafikiri utakuwa unamfahamu. Leo nazungumza naye mengi ya kile ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huenda utatamani kufahamu kumhusu yeye, kuhusu performance zake za hivi karibuni ambazo zimekuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kutoa kidogo kwenye uwanda wa kimichezo leo tuje kiburudani kwa namna moja au nyingine, upate chakula cha ubongo kile ambacho wewe mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV utafurahi kushuhudia ama kusikiliza hichi ambacho tunakizungumza leo. Karibu sana. Naitwa Diego, picha ni ya Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Nguvu kubwa tunapewa na GSM Water, bosi kasema kata kiu kupitia shilingi 500 tu unapata maji GSM popote pale Tanzania na Jiboost Energy kwa shilingi 500. Usisahau koo lako likiwa limekaa vibaya, unahisi kiu, basi tafuta GSM Water na Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Karibu sana tuzungumze na Kipotoshi. Bana mzee wangu vipi?
Kwema mzee, niko vizuri, Mungu ni mwema.
Kama kawa. Mungu ni mwema hata kwangu.
Yeah. Hata kwako unaonekana ndugu yangu. Tena wewe naona amekupendelea kidogo.
Amenipa nini?
Umenenepa kuliko sisi wenzio. Kuna namna itabidi tugawie mwili wako.
Uona unipendelea.
Eh,
Okay.
sina kuwa umenenepa, kuna wengine wanatamani wanenepe.
Lazima niseme alhamdulillah.
Yeah, tuko vizuri.
Sawa sawa. Bwana, mimi kabla hatujaanza kuzungumza mengi, kwanza nataka tuanzie nyuma kidogo. Kwa haraka haraka sana, nafikiri hata mtu ambaye anakutazama naye pia azidi kukufahamu kiundani. Hivi unaweza ukaniambia ni nini kilifanya wewe uanze kufanya hii tasnia?
Ah, okay.
Yaani for the first time.
Sikumbuki. Pengine inaweza ikawa ni njaa ndugu yangu. Lakini sina uhakika kamili kwamba ni nini kinanili kichangia, ila nilikuwa na hiyo idea ya kuchekesha watu, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kuswitch kuja huku. Yeah, ila kabisa kwamba hiki ndo kinisukuma hivi, itakuwa ni hizo tu njaa, yani kutoka, namna kujinasua kutoka kwenye hiyo njaa, sasa nikajikuta nimedondokea huku.
Elimu ipo lakini.
Yeah.
Elimu
Yani elimu hii ya kusoma ni ndogo tu, inatosha. Ni miaka mingi nimesoma, miaka kama 10 na ngapi hivi, ambayo ni form 4. Hivi ni miaka mingapi? 7 jumlisha na hii 4 huku. Ni miaka mingi sana. Maana sikuwahi kufeli, kwa hiyo nilikuwa natiririka tu hivi. Mpaka form 4 elimu yangu ikakomea hapo.
Kwa kiwango chako cha elimu ndio kimeishia.
Ya, kimeishia hapo.
Ukufikiria kuendelea ama haikuwezekana?
Haikuweza. Sikufikiria kuendelea kwa kweli. Na sijawahi kufikiria.
Ukaona tobo ni hapo kwenye comedy hapo.
Mimi nilikuwa napenda sana comedy na utangazaji, yani ndio nilikuwa naona humu lazima nitakuja kuwa huku huku yani.
Utangazaji humo kumbe.
Nilisomea kidogo. Lakini sasa nikaona tena mambo ya uwezeshaji ulikuwa mdogo, kwa hiyo tukaishia njiani pia. Huku si hamna kusomea huku, sisi huku unajiingiza tu.
Huku kipaji tu wenyewe. Sawa, mimi ngoja nikupe task. Nimesikia kitu kipya leo. Sikuwahi kujua kama utangazaji una uwezo. Hebu nifungulie tena hichi kipindi. Hebu kama tunaanza.
Okay.
Yeah.
Bwana umesema mnadhaminiwa na
GSM Water.
GSM safi. Bwana, kama kawaida karibu sana kwenye kipindi chetu naitwa Kipotoshi. Na leo tutakuwa na mtu mkubwa kabisa hapa, star, ambaye anasumbua nchi kwa sasa. Atatuambia mahusiano yake namna gani anaishia, lakini kikubwa usiondoke hapa kwenye channel yetu. Tuko na GSM ndo anatupa nguvu ya kutosha, kwa hiyo bora uzee kuliko uzembe. Mzee ni aje?
Kama kawa.
Unaona hiyo?
Hatari. Safi sana mzee wangu, umetisha.
Nimeongea kama Lazaro hapa, mkono wa kushoto nimetumia mic.
Sawa. Bwana, hivi karibuni umekuwa unafanya kazi nzuri sana kwenye hichi kiwanda cha uchekeshaji. Ukiwa unapanda stejini, cha kwanza unakuwa unafikiria nini?
Cha kwanza nafikiria kwenda kupambana na hao watu, kwa sababu pale tunaenda kama kupigana hivi, maana wasipocheka kwetu ni kipengele. Lakini kabla ya kupanda lazima uombe Mungu. Kuna muda unajisahau, tusiwe waongo. Kuna muda unakumbuka unaomba, lakini mimi binafsi lazima niombe, lakini pia lazima niombe, yani niwaombe pia wazazi wangu huko waliko, wanifanyie nifanye show nzuri. Yani hiyo ni kila show sasa, hiyo sijai kusahau. Yani
Yaani Unapiga simu nyumbani?
Napoomba pale kumuomba Mungu, nawashirikisha na wazazi hapo pia. Watu wa huko Kyela sasa kwamba bwana mizimu yao ifanye kazi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nazingatia zaidi. Yes.
Unachukua muda gani kuandika kwa jokes zako?
Naandika roughly kwa sababu huwa siwezi kukaa siku nzima kwamba leo ndo nafanya kazi ya kuandika. Naweza nikaandika kidogo, nikakaa kesho au siku tena nikiwa niko nasikiliza mziki naandika tena. Mimi huwa siandiki nikiwa katika hali ya utulivu sana. Niwe katika hali ya mziki, yani niko hapa nasikiliza mziki mkubwa hivi.
Ndio naandika.
Ndio nakuwa naandika sasa.
Niambie changamoto kubwa uliowahi kuipata ukiwa stejini ambayo mpaka hapo ulipofika leo hauwezi kuisahau.
Tunakutana nazo nyingi hasa show za mikoani au ukialikwa kwenye majukwaa ambayo sio official kwa ajili ya show. Hayo ndo tunapambana na mambo mengi sana kule. Kwa mfano hizo tuzo za wasanii zile TMA. Sasa kule ukienda, unajua kule wasanii wengi wanakuja na mabouncer na mameneja wao, wengi hawaijui stand up comedy. Wanakuja wadau tu mbalimbali. Sasa unapata nafasi ya kwenda kuchekesha maeneo kama hayo, inakuwa shughuli kidogo. Alafu wasanii wanakuwa kama wanavimba hivi kwa kucheka hawajiachii sana wadau. Yani ni maeneo tunakula hela, lakini tunapitiaga changamoto sana jukwani kwa sababu watu hawako tayari kucheka na ambao wako tayari kucheka ni wachache. Yes.
Kuna changamoto kubwa ambayo
Hizo changamoto tunakutana. Yani show, changamoto kubwa ambazo tunakutana kwenye majukwaa ni kuperform kwenye majukwaa ambayo sio ya stand up comedy. Hiyo ndo aidha ni harusi, mtu anasema uje tu bana, bwana harusi amekupenda, unaona hela ni nzuri, mbona twende nikakomae nao.
yeah. Bana, na shilingi fulani.
Sasa hapo ndo inakuwa changamoto. Yeah.
Sawa. Tuzungumze kuhusu usiku wa tuzo ambao kwa namna moja au nyingine huo ndo umekuwa mjadala mkubwa mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Ulikuwa na performance nzuri usiku ule, lakini sivyo bahati haukufanikiwa kuondoka na tuzo hata moja. Na hapa ndipo mjadala unapokuja. Ukiona reaction ya wadau mitandaoni, kusikitishwa na wewe kukosa tuzo, kumeanzishwa pia kampeni ya kuchangia na Baba Levo. Hizi reactions unazipokeaje kwanza kabla hatujazungumza kuhusu hili swala la kuchangiwa?
Mimi nazipokea poa tu kwa sababu zinanipa deni sasa kwa wadau bwana kwamba itabidi nionyeshe kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho watu wamelalamika. Kwa hiyo hizo reaction yani zimenipa deni kwa wadau yani au mashabiki. Hilo ndio kubwa ambalo niko nalo yani kwa sasa.
Haujawahi kukaa chini na kufikiria labda huenda kweli kuna kitu hakipo sawa?
Kwenye huo mchakato wa tuzo? Hapana. Kama wao yani kwa sababu hata nikiongea mimi hakuna ambacho kitabadilika.
Ndio.
Tuzo zimeshagawiwa, haziwezi kurudi nyuma kwamba bwana hapa tulikosea tumpe Kipotoshi tena watu wajae kama vile rais aje pale.
Na haziwezi kurudi nyuma.
Imeshakula kwangu basi maisha mengine yaendelee.
Yaani zile nyuma kwa ajili yako na rais aje akae tena.
Eti kwa sababu ya maoni ya watu. Watu watalalamika kama mashabiki, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Na hili swala ambalo Baba Levo amelianzisha kukuchangia shilingi milioni 100, for the first time wewe unaona ile kitu, wewe ulipokeaje?
Mimi nilipokea kawaida tu kwa sababu niliona Baba Levo amefanya kama mashabiki wengine ambao wameumizwa na matokeo. Kwa sababu Baba Levo yeye ana nafasi kubwa sana, ana watu wengi ambao wanaweza kawaambia bwana manake yeye alinichangia, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kunichangia peke yake kausha, kwa sababu yeye lakini ana watu ambao na wao pia alikuwa anatamani kunifikia hawawezi, akaamua yeye atumie ile njia, kwa sababu kuna watu wengine ambao walinitumia hata hela yani bila hata issue ya Baba Levo, yani kwamba bwana da nimeumizwa sana, pole bwana, shika hata 10,000 hiyo. Yani huyo ambaye ana followers pengine 800 ambao hata akiposti watu hawezi kureact, wanaweza kujua tapeli. Sasa Baba Levo yeye anaaminika na watu, kwa ndio maana kaamua kuitumia ile njia.
Ndio page kubwa imeenda.
Kwa mimi nilipokea kawaida tu.
Sawa sawa. Mpaka sasa feedback zako unazipata?
Za pesa
Za mchango.
kidogo kidogo zinadondoka. Baba Levo anaingia leo nahisi kutoka Japani huko alikokuwa, kwa nahisi akifika tu tutatangaza na yeye kwamba tulikusanya shilingi ngapi.
Okay.
Ya, namsubiri arudi kwa sababu yeye ndo alianzisha mchakato.
Ukizipokea jambo la kwanza tunafanyia nini?
Hata hivi natoa toa hata kidogo kula. Na hizi ni hizi njaa tu, hizi taziba tu mapengo ambayo yapo kwenye maisha yetu ya kila siku.
Sawa. Usiku ule ambao ulikuwa stage na Mheshimiwa Rais anakusikiliza, miongoni mwa jokes ambazo Ulizitoa ile siku na ziliwavutia watu wengi sana. Ni wewe kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu kubeti. Nafikiri kitu ambacho hakuna mtu mwenye ujasiri wa kufanya pia. Kwamba ana mradi wa bilioni 4, anaweza akachukua bilioni 2, akatafuta odds 2, akastake bilioni 2, baadaye akavuna na wakasema kwamba kina Msigwa wanafahamu lakini hawamsanui Mheshimiwa Rais.
Odi mbili tu hapo. Mbona akusanui?
Ulifikiria nini mpaka kuja na kitu kama hicho, kumwambia president kitu kama hicho?
Pale ilikuwa ni utani kwa sababu sisi ambao tunachekesha, tunafundisha, tunafurahisha, yani tunaelimisha na kuburudisha yani. Kuna sehemu inakuwa ni ya kuelimisha, kuna sehemu inakuwa yani inakuburudisha tu, yani haina maana yoyote hiyo. Lakini sisi pia tulifanya lieso kabla, kulikuwa na watu wakubwa kabisa kutoka BASATA, wapi, serikalini kwenyewe ambao walisikiza matilio yetu. Kwa hiyo wakatuambia pia nini maana ya sanaa, yani ya ucheshi wetu, kwamba yani walielezea pale dhima yake kwamba bwana yani hii inafikisha ukweli ambao unakuwa ni ukweli au sio ukweli. Ya, kwa hiyo na kwa sababu alituambia pia Mheshimiwa Rais anatakiwa enjoy, yani ni kama mtoko wake yeye, yani afurahi, ila tusitumie lugha mbaya, kauli hizo ambazo zitaleta taharuki hapo nini, ambazo sio nzuri hata watu wengine wanaoangalia TV.
Afurahi.
Ndio maana pale nilikuwa natania kitu ambacho hakiwezekani, yani kwa akili ya kawaida kwamba rais anaweza akachukua hata milioni 100 eti akabeti, haiwezekani. Au kwamba nanili kwamba peji ya rais ile aanze kupiga matangazo yani kama sisi tunavyofanya.
Yana nguvu za kiume sana.
Sijui haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu tu kuchangamsha, tuna imagine kama angekuwa naye anafanya kama ambavyo wananchi tunafanya.
Sawa sawa. Ulivyomwona Mheshimiwa Rais pale siku ile jukwaani, ndio umepanda kwa mara ya kwanza. Yaani ndio umepanda, umeitwa na Koi, umeshika microphone, unaanza kufanya jokes zako. Kuna namna yote ilikutikisa kumuona Mheshimiwa Rais pale mbele?
Kikawaida hauwezi ukawa sawa. Yani huwezi ukawa sawa na ambavyo unachekesha pengine mgeni rasmi akiwa mtu mwingine au angekuwa mkuu wa wilaya. Rais ni rais. Naamini hata wewe hauwezi kuwa comfortable ukiwa unamfanyia mahojiano kama ambavyo unamfanyia mimi hapa.
Kuna tofauti.
Na hata hii mic pengine ungeshika hata mikono yote hivi.
Kama nishike hivi.
Yani ukaishika hivyo. Yani kuna namna utabehave tofauti na ambavyo unakuwa na mimi. Kwa hata mimi ndio ilivyokuwa hivyo hivyo. Afu kitu kizuri zaidi ni kwamba wiki moja nyuma nilitoka kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo ile kama iliniongezea confidence kidogo ya kwenda kuperform mbele ya rais ambaye yuko madarakani.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa imenisaidia kidogo kwa sababu hata ile show ya Mheshimiwa Rais Kikwete kwa nakumbuka ile ndo nilikuwa siko comfortable zaidi hata ya hii.
Niliona pia kuna namna kama maoni pia alikuja kwamba ulikuwa una shake na vitu kama hivyo.
Kwa sababu pia ni rais, unajua wanakuwa na watu wa ulinzi wengi sana. Sasa hiyo tu kikawaida inakutoa mchezoni yani.
Ndio.
Yani ukisha minywa baadhi ya sehemu kwamba usifanye hivi yani hivi, tayari wenyewe unaanza kujishtukia, unakuwa uko comfortable. Ndio kilichotokea.
Sawa sawa. Usiku wa tuzo inawezekana kuwa ndio usiku wako bora zaidi kwa hiyo kutokea tangu umeanza kufanya stand up comedy.
Yeah, na hiyo nahisi ni kwa mtu yoyote, kwa sababu pale inakuwa ni top kabisa ya msanii yoyote au mtu yoyote ambaye anafanya kitu kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni ndo usiku pekee sasa ambao utabaki. Hata kama nitakuja kuperform huko mbeleni itakuwa ni extra, lakini ile siku ni kama yani haitokuja kutokea nyingine tena, kwa sababu yani pale ndo mwisho. Otherwise pengine nikaperform sijui mbele ya marais wa Afrika wakiwa wengi, hiyo ndo itakuwa noma. Lakini kwa mimi hapa hapo shamaliza. Kwa hao wengine mawaziri mfano ndo labda mbele ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, yani hiyo sasa inakuwa kawaida lakini kwa sababu na mudu, kwa sababu kule shapambana na eka eka hiyo.
Una mudu.
Yes.
Sawa. Nje ya kazi yako. Alafu baadaye tutarudi tumalize. Nje ya comedy, Kipotoshi anafanya nini?
Sifanyi shughuli yoyote, nipo tu labda kubeti. Kubeti basi, lakini kusema tu kuna official activities ambayo naifanya tena hamna.
Hauna.
Ni sanaa yenyewe kushoot, kubeti siku moja moja basi.
Kwa kila siku ukiamka wewe ni comedy, comedy na wewe.
Comedy na mimi yani hiyo ndo nanili, na mpira pia kucheza, yani mazoezi.
Unacheza sana mpira eh? Okay.
Si unaona nimevaa jezi ya timu yangu hapa.
Liverpool.
Yeah.
Na kibongo bongo.
Mbeya City.
Mbeya City.
Yes.
Hapa Dar es Salaam una kaka?
Amna. Sasa nakuwaje na timu Dar es Salaam wakati mimi ni wa Mbeya? Si umeona nilivaa jezi ya Mbeya City wakati nafika hapa?
Mimi sinaga jezi ya Simba hizo na wala na Yanga.
Kwa kabisa kiuhalisia ushabiki Simba wala Yanga.
Ila sasa yani sasa mimi huwezi amini. Zamani kabisa nyumbani nilipokuwa huko Kyela, mimi nilikuwa nashabikia Simba mdogo mdogo. Yaani sio kwamba sasa ile naumia sana ikifungwa, yani kwa sababu kuna timu mbili lazima na wewe uwe timu moja. Alafu tulikuwa tunacheza mpira wa makaratasi huo. Simba jioni, kila jioni Simba na Yanga. Kwa mimi nilikuwa nachezea Yanga. Sasa maisha yalipokuja kubadilika, yani wakati tunacheza wale Yanga tulikuwa nawafunga kila siku. Yani sasa mimi nilikuwa huku kuna mafundi wengi ambao wa Simba huko. Mimi nilikuwa hiyo hali tunawaonea. Sasa mimi kwa sababu mimi napenda sana ushindani. Yani mimi sehemu ambao watu wengi wapo huwa sipendagi sana.
Okay, nishakuelewa. Yaani sehemu ambayo kuna watu wengi wanajua.
Sio kujua tu, yani kama wana support sana hicho, yani nakuaga kama sijui ni nini hiyo hali.
Yaani sehemu ambayo inapoa nguvu sana au sehemu ambayo inapendwa zaidi, wewe upendi kuwa.
Sasa mimi hiyo mimi sipendi. Sasa nikaona hawa watu wa Simba hawa tuko wengi huku. Mimi nikaanza kubadilika mdogo mdogo kama bwana mimi ni Yanga. Ili lengo tu nitengeneze ushindani wa ile timu tulivyokuwa tunacheza zamani. Kwa nikahamia Yanga. Sasa hiyo ndio ilikuwa game. Leo wametufunga, kesho tumewafunga. Kwa kazi kawa hivyo. Kwa hata baadaye yani maisha yanaenda, nikawa kidogo nina kauyanga fulani hivi. Kwamba akicheza Simba na Yanga naiombea Yanga ishinde. Mpaka sasa hivi.
Ah, basi ndio timu yako.
Hapana, kwa sababu sasa mimi si nimekwambia ni Mbeya City. Wakicheza sasa Yanga na Mbeya City nakuwa Mbeya City. Mimi mpaka sasa hivi naishabikia Mbeya City, tuko ligi daraja ya kwanza unajua.
Ndio.
Nasafiri ligi kwenda mikoani kuangalia mechi za Mbeya City, huwezi amini.
Kweli kabisa.
Ligi daraja ya kwanza.
Kwa hiyo unatoka Dar hapo unasafiri kwenda kuangalia mechi zao.
Nasafiri kwenda. Hata hivi tarehe 1 nitakiwa niende wapi kule Arusha, Mbeya City wanacheza.
No, bana wewe lialia.
Yani mimi Mbeya City naipenda kabisa, yani damdamu kabisa.
Ah, sijawahi kujua hiyo kaka.
Hujawahi kujua? Nasafiri kwenda Mbeya mechi za nyumbani hizo Mbeya wanacheza. Nimesafiri kwenda Morogoro, Mbeya City ilikuwa inacheza Morogoro hapo na timu moja iko ligi daraja ya kwanza. Kuna timu ilikuwa Pwani hapo, ni Afrika nini iko Pwani huko. Nimeenda. Hii ya tarehe 1 ndo naisikilizia hapa mambo ya kitiki naingia.
Unaingia. No. Sawa. Umeniambia nje ya comedy hauna kitu. Hamna kitu unachokifanya. Unatamani kufanya nini nje ya comedy?
Natamani kufanya tu, kuna biashara moja natamani kuifanya nje ya comedy.
Biashara gani?
Sasa hiyo unajua hawa wachekeshaji wengine hawa wanaweza kaniwahi idea yangu, kwa hiyo ngoja nikaushe nayo tu.
Sasa hata kama tukuwahi, lakini kama umepangiwa utoboe nayo, si unatoboa nayo tu.
Sasa watu ni wajanja, kuna wengine ana mitaji. Mimi kuna namna nausubiria mtaji alafu ndo niitanilio biashara yangu, nikitangaza inakuwa sio unyama.
Kwa tukae nayo kwanza.
Ikija na nili kwa sababu hiyo nina mpango mpaka waandishi waje, kwa hiyo mtakuja kuwepo kwamba bana, unakumbuka hii mchongo nilikwambia, ndio huu hapa.
Sawa sawa, basi kwa hapo kila lenye kheri.
Asante sana mzee.
Sawa, umeniambia wewe tabia yako hupendi kuwa sehemu ambayo inaangaliwa sana au inasifiwa sana. Kiufupi ni kwamba unapenda ushindani. Uwe sehemu ambayo labda wewe utakuwa unaangaliwa peke yako and then wewe ushindane na wale wengi ambao wanaonekana wao ni favorite zaidi.
Yaani mimi unaona kwa mfano nakupa mfano, umeona huo mfano wa Simba na Yanga zamani. Hapo mfano mwingine mimi nimeanza kuishabikia Liverpool 2004 kidogo kidogo nakuja 2005 hapo Liverpool. Kipindi hicho Man U ilikuwa na watu, yani nikienda kuangalia game kwenye kibanda umiza hivi, mashabiki wa Manchester wanakuwa ni wengi sana. Mashabiki wa Chelsea wapo na Arsenal. Liverpool walikuwepo lakini kama wachache hivi hawapewi support. Sasa mimi pia nikaa naangalia hiyo game. Sasa siku ambayo tena nilikuwa naenda nilikuwa na bahati sana na game za Liverpool. Afu game za Man U nilikuwa naenda nakuta watu wengi lakini kama iniingii hivi naona jamaa mbona wana support. Kwa mimi nikasema ngoja mimi nianze kuisupport hapa timu kwa sababu kama haina watu imekaa kinyonge yani. Si unaona hiyo hali yangu hiyo sasa inavyokuwa.
Ndio.
Yani mimi sipendagi kwenda upande ambao una wafuasi wengi.
Okay. Sasa mantiki ya swali langu ni hii hapa. Ndio maana ni wewe hauwezi kurudi Cheka Tu.
Sio kwamba sirudi. Kwa zamani, sasa hivi nishaongea kwamba niko naweza kufanya kazi na Cheka Tu kama tutakubaliana vizuri.
Okay.
Lakini kwa sasa niko watu baki. Hiyo ni tofauti kidogo. Yani kwa mfano mimi sasa ningekuwa labda kitu kingine, ningekuwa ni mtu ambaye natamani kuwa kwenye siasa labda ndo kama hivyo unaona CCM si watu wako wengi.
Wewe ungeenda kwa Chadema.
Unaona Chadema wako wachache. Sasa mimi ningesema sasa mimi naingia huku ni wasapoti wana huku, lakini sasa siasa ni tofauti kidogo na hivi ambavyo tunavifanya. Unajua mpira ni furaha yako tu.
Lakini siasa ni maisha kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo uwezo ukariski kiasi hicho.
Lazima ukae sehemu salama.
Lazima ukae sehemu salama kabisa ambayo unaiona utapata hela utaishi, kwa sababu siasa ni maisha kabisa yani.
Ndio, nakuelewa.
Yeah.
Uko tayari kufanya kazi na Cheka Tu kama mtakaa mezani na maslahi yakiwa mazuri, mnaweza kufanya kazi. Kwa sasa unaona imefika wakati sahihi labda wewe kurudi kule?
Hapana. Yaani ukisema kurudi ni kama yani kuna sehemu lazima ujitafute ili ukiona imekamilika ndo uende Cheka Tu. Hapana. Na mimi mpango wangu sasa hivi ni kufanya kazi mwenyewe zaidi yani.
Okay.
Sio tena kuwa kwenye platform. Otherwise mimi nitengeneze platform yangu ambayo nitasaidia vijana wengine. Kwa sababu ndoto ya vijana wengi ambao wanatuangalia sisi ni kwenda Cheka Tu watu baki. Sasa na mimi tena nikianza kutoka huku naenda kule, wakati watu wananiona kama yani kioo, utakuwa ni uzembe wa hali ya juu.
Kuna level umefika.
Kwa hiyo sifikiri, yani siwezi kwenda tena sehemu yoyote kwenda kufanya kazi.
Sawa sawa. Role model wako kwenye comedy ni nani?
Mimi hapa ilikuwa ni nanili MC Pilipili kibongo bongo. Ila huko mbele mimi sijawahi kuwa na role model kwa sababu mimi stand up comedy nilikuwa sijui sana. Alafu Kiingereza sio mtaalamu sana, kwa hiyo kwa siwezi kuna nili kuwa na role model huko ambaye kwamba nikisikiliza jokes zake na enjoy, hapana.
Akipandi.
Atakuwa na wadanganya wa Tanzania.
Kwa ukisikia mtu akwambia mimi role model Kevin Hart, unaona huyu.
Na labda kama namuelewa sawa, inawezekana pia. Lakini mimi nanili mpira unaweza kusema bwana mimi role model wangu labda ni Thiago Alcantara. Kwa sababu gani?
Si anacheza unamuona?
Tunamuona, haihitaji mpaka ujue Kiingereza. Ndio kinachokuja kutokea kwenye comedy.
Sawa sawa.
Yeah.
Ile ambayo linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ubora wako pamoja na ubora wa comedians wengine. Kuna kundi ambalo linasema kwamba uko mbali kiuwezo ukilinganisha na comedian wengine. Wewe unajiona hivyo ama upo kwenye level ya kuheshimu pia uwezo wa wenzako?
Niko kwenye uwezo wa kuheshimu pia uwezo wa wapinzani wangu pia, kwa sababu tunafanya kazi kwa kushindana. Lakini wao mashabiki ndo wanaona zaidi, kwa sababu si wanapata ladha tofauti tofauti, kwa wanaweza kajaji kwa namna ambavyo wao wanaona. Lakini mimi bado naendelea kufanya kazi.
Sawa.
Yes.
Tumalize kwa hili Kipotoshi, tufunge hapa tukapumzike sasa. Nataka uniambie joke yako ambayo wewe hautaisahau na ambayo siku ulipoisema kwenye stage watu walicheka zaidi mpaka leo ukikumbuka sema hii ilikuwa hatari sana. Huenda pia unarudia mara kwa mara.
Okay, kwa jokes mimi ziko nyingi, lakini kwa sababu nimeanza nayo ile ya Pana Upepo, na hisi ndo the best.
Pana upepo.
Kuna jokes yangu moja inaitwa Pana Upepo. Ni hiyo nilifanya nikiwa Cheka Tu, lakini nishafanyaga na majukwaa mengine hivi ikaendaga sana. Kwa hiyo
Pana upepo, pana upepo.
yeah, ni story nilikuwa nazungumzia tu namna ambavyo nilipotea siku ya kwanza nafika Dar nikaenda Sinza hivyo, yani hiyo inaitwa Pana Upepo. Kwa mtu yeyote akiangalia YouTube akitafuta, yani kwenye baadhi ya video zangu lazima ataipata tu. Hiyo ndo unyama sana, nakumbuka hiyo.
Ulivyoipiga ilienda.
Sana. Yeah.
Sawa. Bye, Kipotoshi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mzee wangu.
Bana, hii makongo gani?
Makongo CCM.
Okay. Ndio Kiomboi kabisa hapa mtaani.
Ndo nilikopanga. Ukisema Kiomboi utachanganya watu kama nimenunua nyumba sasa huko.
Hata ukiwa umenunua si sawa.
Wapi? Na ndugu zangu wako kila wananiangalia, wanajua nina hela sasa, sio kama tatizo.
Wasije wakaja dala.
Tumepanga hapa ndugu zangu, tuko hapa. Yeah.
Ukisema umenunua tunao pa kufikia.
Twende bwana, ana nyumba kubwa. Kumbe nikachuma na sebule tu.
Lakini Vunja si upo?
Yupo hana shida.
Vunja yupo. Tunaenda nao pale familia nzima pale kwenye ile laki laki ukijumlisha familia yako yote inakuwa shilingi ngapi?
Tunapata kitu. Mimi familia, yani hiyo ya familia ya matajiri, wako wengi wengi, kwa hiyo hawana shida wewe. Na laini zangu zipo tu zimetulia ambazo lazima nizipigie simu.
Nakubali. Bana, shukrani sana kwa wakati wako.
Asante mzee wangu.
Bana, huyo ni Kipotoshi, comedian. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi tunatamatisha. Kubwa ilikuwa ni kuzungumza kuhusu kinachoendelea kwa mitandao ya kijamii kutokana na uwezo wake wa comedy ambao watu wengi wameappreciate na kusifia kile ambacho anakifanya kila siku. Sina la ziada. Binafsi utakuwa umefurahi, umeelewa pia kile ambacho tumekizungumza. Naitwa Diego, kipaza mkono salama, William Trent nyuma ya kamera. Asante na kwaheri.